Kipya ni kuwa kiu ya elimu katika maeneo ya Lonyiek kaunti hiyo imewafanya wanafunzi kusomea chini ya mti. Walimu wawili wamelazimika kuwafunza wanafunzi wa chekechea na wale wa gredi ya kwanza na ile ya pili. Hii ni kutokana na upungufu wa walimu na madarasa. Hata hivyo, wanafunzi hao wanalazimika kuingia katika kanisa lililo karibu wakati joto likipanda ili kujikinga kutokana na makali yake. Aidha, wanafunzi hao pia wanakumbwa na uwepo wa nyoka wenye sumu kali katika maeneo hayo.
Sound ya kwanza. Wewe unaua blackboard. Awi? Tunaanza na sound, tunaanza na language activities. Sema language activities.
Na tumekuwa na changamoto mingi kutoka tuanze hii shule iko na miaka 2 sasa, na tumekuwa tukifunza chini ya miti, na idadi ya watoto wamekuwa wengi, watoto karibu 100 hivi ndio tuna handle, na ni watoto wenye wanatoka backgrounds za chini. Sasa imetuletea shida kwa sababu tangu tukuje mahali hapa hivi hatujakuwa na class, tumekuwa tukifunza tu chini ya miti, na ikikuwa wakati ya mvua huwa tunahangaika sana.
Siku ya leo tulikuwa hapa kwa ajili ya hafla ya kuzindua ujenzi wa ECD Center ambayo imefadhiliwa na Laikipia Nature Conservancy, na katika shughuli zetu za siku ya leo tulikuwa tunazunguka tukitembelea mashule ambayo yako katika sehemu za wafugaji, tukijaribu kuwahimiza kwamba ni vizuri wakumbatie elimu, maana elimu ndio itaweza kuwakomboa katika maisha siku za baadaye.
Tunaona kwamba msingi wa maisha ya mtoto wa kila mtu ni utotoni, na kwa hivyo tunaona tutilie maanani jambo hili. Darasa tumepata, ujenzi unaanza, na sisi kama serikali ya kaunti tutaendelea kushirikiana na washikadau wote ili tuone kwamba kazi ambayo inafanyika tunaifanya kwa umoja. Sisi kama county government tutaleta walimu ili tupate walimu wa kutosha, kwa sababu tumeona kuna idadi kubwa sana ya watoto, na sio jambo nzuri watoto wetu hasa hawa wachanga wakose elimu yenye dignity.
We came together to fund this project because we saw a great need in the community for education in this area. And so we went out to our donors and our supporters to try and find the funding for the building of the school. Obviously, this is an area which has been underfunded for many years, and so we're very keen to help in whatever way we can to develop and to, especially with education. Education is so important. This is the generation who is going to lead this country.